Afadhali nimekuona. Hivi nikukataze mara ngapi kuhusu kunifuatilia?
Kivipi?
Hivi wewe na mimi si ndugu?
Ndugu kitu gani wewe unajua mimi namba hii?
Sikiliza nikwambie, wewe ni kaka yangu binamu. Kwa hiyo kuhusu swala kunifuatilia fuatilia kwenye maisha yangu utakuja kuona na wabaya ndugu. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo nikataa mimi kisa kile kipyuda chako cha kule au vipi?
Ndio nimeshakwambia. Swala la kunifuatilia na kunigombanisha mimi na mpenzi wangu ukome.
Kwa hiyo yule nakutia kiburi au vipi? Habari itasomana. Oa sema ule mchumba wako yule mimi nakumkatakata mapanga yule.
He, dada, toto hilo kulibeba.
Ndio kama hivi unavyoona mwanangu anaumwa.
Inataka likutae ngongo la nyani ngongoni, shida ni? Linataka likutae na kigugu cha matako, shida nini dada? Ha, nakuonea huruma sana dada yangu.
Mke wangu, ni hili hili tu au kuna shida nyingine? Kama ni hili hili tu, mimi nilikuwa naamini kwa muda huu ungeendelea kuwa na subira kwa kuona kwamba msiba ni ibada, na isifie kipindi ukawa muda mrefu wewe unalia unalia unalia. Unajua kuna kipindi utasababisha sisi wengine tuje kuongea maneno ambayo tunahisi kabisa tunaenda kumkufuru Mungu wetu na vitu ambavyo havitakiwi kidini. Sasa mimi nikuombe sana mke wangu, kwa kweli jambo tayari limeshatokea, basi naomba tuwe na subira. Nyamaza mke wangu, sawa mke wangu. Mke wangu, wewe ndo furaha yangu ambayo ilobaki ya pekee. Nikuombe kwa muda huu tena basi, nyamaza, usilie. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu. Lakini unajua jinsi gani yule mtoto nilivyokuwa nampenda. Na sio kama hujui, unajua kijiji chote hiki nilikuwa natamba naye kama mtoto wangu ambaye nilomzaa mimi mwenyewe kutoka tumboni kwangu. Ona sasa leo hayupo. Nilijua baada yako wewe ya kwake yeye. Sio kama nalia, naumia mume wangu.
Najua, lakini nikwambie kitu kimoja, kiukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, furaha zangu ni nyinyi watu wawili, lakini kwa kuwa sasa hivi yeye hayupo, furaha iliyobaki kwa muda huu ni wewe. Sasa sitamani kuona muda wote unatoa machozi, na kitu ambacho labda nikwambie tu ukweli, wewe usikae hata siku moja ukapata huzuni sisi kwamba labda kuna lolote linaweza likatokea kwa ajili ya wewe, jambo ambalo haliwezekani. Wewe utabaki kuwa kwangu mimi na mimi nitabaki kuwa kwako wewe. Kama uhai upo, naamini kwamba nikifa utanizika, hata ukifa pia nitakuzika mke wangu. Usilie mke wangu, nakupenda sana.
Jomba, salamu alaykum.
Wa alaikum salamu mjomba.
Wema?
Kwema mjomba. Vipi?
Safi. Bwana, mguu huu unauona nimetoka nyumbani kwako ni miganda sana. Nikasema mjomba atakuwa ameenda kasafiri. Ana mimi nijiongeze sasa nirudi nyumbani.
Ni kweli mjomba. Nilisafiri kidogo hapo, tunajua kwenye pilika za kutafuta riziki.
Ndio, naona kabisa mjikoki hapo.
Ni kweli hapo ukinichanganya kitu kizito jela.
Sasa mjomba, mimi shida yangu kubwa kama unavyojua mimi na mchumba wangu pale. Lakini katika mapenzi mimi nateseka. Kuna kidudu mtu maana yuko katikati ndani yake. Anajaribu kuliiba penzi langu. Kwa maelezo mchumba wangu anasema yule ni kaka yake binamu. Lakini yule jamaa kwa mikono ananionyesha na vipigo. Ah, mimi mjomba hapana. Nimevumilia nimeshindwa, nikasema hapana. Mimi na mjomba wangu naweza nikampelekea maelezo yangu na akanisaidia. Kwa sababu yeye ni mwamba, ni nguli. Umeona vizuri?
Mjomba bwana, hayo mambo kama ingekuwa mambo ya majineto jineto ningekusaidia kutokana na mjomba wako nayo na vitu vizito, ila mambo ya ngumi sina kitu kibao chali. Sasa mjomba bwana, cha kukushauri nenda tu kapambane, hakikisha mtoto namrudisha nyumbani, usikubali kirahisi rahisi puuzi tu akaja akakuchukulia mtulinga wako mjomba. Sawa.
Sasa mjomba ukisema hivyo nakosea. Imani yangu mimi kwa nyinyi watu ambao wenye nguvu za kupaa hewani. Nyinyi hata ngumi mnaziweza. Umeona vizuri? Nikajua kabisa yani mifumo ya kung fu, mambo ya karate karate ya juguru hizi. Nyinyi mnaziweza kwa sababu mna mamlaka, mtu akirusha ngumi mkapiga shofa shofani. Yaani mnaweza kupaa hewani msije kupiga shofa, sio kweli? Mjomba nisaidie bwana kama kweli inawezekana.
Kwa kusema hivyo mjomba unanitukana. Mambo ya ngumi nimekwambia siyawezi. Mimi naweza mambo ya majineto, sawa. Kama ingekuwa kuna mtu kakupiga kitu kizito ningekusaidia, ila sio masuala ya mapenzi. Pambana na hali yako.
Sawa.
Muda huo na faidi, mbona hujanifuata? Unanifuata sasa hivi, mambo kakuchukulia mzigo wako. Mtoto wa kiume pambana. Uze.
Sawa mjomba. Sasa mimi nilidhamiria kuja kulala kwako ili nizungumze na wewe. Umeona vizuri? Kwa hiyo mimi naomba leo nipate hifadhi afu kesho niondoke.
Basi sawa.
Maana kama msaada nishafeli hapo.
Basi sawa mjomba. Haina tabu, twende. Yaani mjomba ujanja wote unamuogopa mwanaume mwenzako.
Vipi udugu wangu?
Safi, kwema.
Shwari mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa, si wewe? Mbona huonekani shoga yangu? Sikuoni kuja nyumbani kwangu, kwa shemeji sikuoni kupita kwenda, kuna tatizo?
Nipo. Shoga yangu nipo, afu umenikumbusha kuhusu wewe shemeji yako. Tumeachana mimi na shemeji yako.
We, usiniambie. Hivi ni kweli unachokiongea hicho shoga yangu?
Kweli kabisa.
Tatizo?
Wewe si unamjua yule binamu yangu? Ndio huyo. Kaingilia kati kavuruga. Mimi na yeye tumeachana. Yeye anataka anioe yeye.
Ha! Mpaka amefikia hatua hiyo? Kwa shoga yangu mpaka sasa hivi unaamuaje sasa?
Mwenyewe bado nampenda ila nitafanyaje sasa?
Basi kama bado unampenda shoga yangu jitahidi.
Habari zenu jamani.
Pambana. Safi, kwema eh? Pambana shoga yangu. Na hisi yeye atakuwa bado anakupenda na wewe mwenyewe bado unampenda. Mungu atawajalia mpaka mtafunga ndoa.
Basi nitajitahidi.
Haya, wewe unaenda wapi ndugu wangu?
Mimi niko naenda kisimani.
Unakuja kwako.
Basi tuende kisimani, turudi twende nyumbani.
Karibu mume wangu.
Naomba uache shughuli zako zote kwanza, njoo tuzungumze mara moja. Mke wangu, naomba unisikilize kwa makini. Kwa sasa hapa bila kupoteza muda. Kwa muda huu naomba ujiandae na urudi nyumbani. Maana kwa sasa nina mambo mengi sana. Siwezi kuenda vitu viwili kwa mara moja.
Hivi unajua mume wangu siwaelewi wewe na shemeji yako. Yaani nyinyi mmekuwa watu mnatoka mnaingia mnatoka mnaingia ndani, nashindwa kuwaelewa eh?
Mke wangu, kwa sasa huwezi kunielewa. Yaani huwezi kunielewa hata kidogo. Kwa sababu kile ambacho ninachokusudia bado sijafanikisha, lakini baadaye nikishafanikisha naamini utanielewa vizuri. Sasa niendelee kukuomba. Haina haja kupoteza poteza muda hapa. Jiandae uende huko. Hayo mambo mengine tutakuja kujadiliana baadaye.
Basi. Basi. Bro.
Ah. Ndugu wangu. Unatoka nyumbani ha?
Mimi naelekea nyumbani. Vipi blaza, mbona hapa?
Ah, hapa nilikuwa natembea tembea kidogo, nikaona hii sehemu kidogo inanifaa mimi kukaa kidogo kubadilisha badilisha mawazo kidogo.
Ah, sawa, lakini sio kawaida yako.
Ni kweli, sio kawaida yangu. Unajua ndugu wangu, mimi napitia wakati mgumu sana. Unajua shemeji yako nimemzoea sana na nampenda kweli kweli. Lakini kulingana na vidudu mtu vilivyoingia hapa katikati, ilinilazimu mimi nivunje mahusiano. Sijui umenielewa vizuri. Na napitia wakati mgumu juu ya kuvunja mahusiano haya. Sijui yeye bado ananifikiria au naye kashavunja mahusiano moja, moja kwa moja, kwa sababu hata kumuona simuoni.
Ah, unajua blaza, hata mwenyewe shemeji kwa kweli nilimfokeaga. Yaani nilimfokea sana, tena sana. Ah, lakini nilipokuja kugundua kwamba shemeji anakupenda sana.
Ha?
Tena sana. Nilimuona kwa macho yangu mawili. Anamwambia shoga yake jinsi gani anavyokupenda yeye.
Kweli?
Anakumwagia sifa kemwa kemwa.
Bwana we, acha masiara bwana.
Yaani serious brother. Yaani tu tumpe tu maua yake.
Ah?
Lakini kwamba anakupenda sana.
Ah, hapo umenifurahisha ndugu. Hapo sasa, hapo utanipa furaha kwa sababu hata nilikuwa sijui nianzie wapi, nimalizie wapi huyu mtu, kwa sababu nishampoteza moja kwa moja. Unajua mtu akishakaa moyo ndo ameshakaa. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa kusema hapo, mimi ndugu wangu unanisaidiaje? Kwa sababu yule mtu bado namhitaji sana.
Ah, kwa kweli brother, mimi kama mimi nitajitahidi, nitaungana na wewe ili tu urudishe furaha yako. Najua ile ndo moyo wako.
Ni kweli kabisa.
Najua ile ndo kila kitu kwako.
Nashukuru sana mdogo wangu.
Ah, tutapambana ili tumrudishe. Sasa mimi mwenyewe binafsi nilikuwa napenda wewe shemeji yangu.
Asante sana. Basi haina shida.
Kwanza ni mtu ambaye mwenye mchangamfu, hana baya na mtu kwa kweli.
Umenifurahisha. Kwa hiyo cha msingi mimi nachokiona tusiende nyumbani. Tuende lodi tukatafute mboga safi, tukatoe kitu cha kwenda. Mchana hii. Eh.
Kitondoke.
Haina shida.
Wewe tena?
Kipi kinakudanganya wewe? Mara ngapi nimeshakukanya? Nilishakwambia acha kunifuatilia. Mimi ni mtu mbaya sana. Na katika hiki kijiji sijaonyesha ubaya wangu hata mara moja. Na imani wewe unahitaji kuona ubaya wangu.